Punguza sauti, kuna jambo jeusi. Je, ni sawa kwa mwanamke ambaye ametoka kujifungua au ameshazaa kumnyonyesha matiti yake mwanaume? Yaani mme au mwenza wake ni sawa? Okay, hili ni swali linakuja pale ambapo mwanamke labda anajijua kwamba the most sensitive part au miongoni mwa foreplay style au anavyoandaana au anaenjoy zaidi akiwa anashikwa kwenye eneo la matiti. So mwanamke kama huyu anapojifungua anakuwa anapata maswali, sasa itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje? Okay, kwa kulijibu iko hivi, hiyo sehemu iko sensitive, lakini pia ndiyo sehemu ambapo mtoto kwenye kile kipindi cha mwanzoni kama utamnyonyesha mfululizo kwa miaka 2 ndio chimbo lake la kupata msosi. Sasa kama hilo ni chimbo lake, maana yake inaweza ikaleta shida kukiwa kuna changamoto au athari ambazo zitaingilia uzalishwaji wa maziwa au namna ambavyo mtoto ananyonya. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kuingilia ni pamoja na infections, kama kutoka kuna maambukizi au uchafu kutokana na kinywa cha baba au labda namna ambavyo amekuwa akisogelea au kugusa pale. Lakini vile vile kama ni mtu ambaye ananyonya labda kama wanavyotumia nguvu kunyonya wale watu wa kanda ya ziwa, kwa hiyo inaweza ikaja ikaleta shida pia, kuleta jeraha au kufanya upate maumivu. Lakini pia hizi zote zinaweza zikakufanya wewe mwanamke uwe more sensitive kipindi mtoto anagusa, labda ukasense maumivu au mtoto akapata infection kutokana na vitu ambavyo baba aliacha. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinaweza vikaingilia kati chakula cha mtoto, ambapo kwa kipindi hiki ni priority mtoto kuzingatiwa ili aweze kunyonya. So kwa lugha nyepesi, ni salama kwa baba kunyonya kama unaweza kumnyonyesha 24/7 au kila anapohitaji, it's very okay, lakini kuna mazingira fulani lazima itifaki izingatiwe. Hatukataa na tunajua ni sehemu ya muhimu, lakini kidogo busara kwenye unyonyaji sio kubwa. Baadhi yetu huwa tunanyonya, lakini the issue is not about sucking. Hapo haunyonyi, ni unaenda kustimulate. Kwa hiyo tulishaelekezana, kama unahitaji darasa niambie kwenye comment tuelekezane, lakini it's not about sucking. Huendi pale kunyonya, unaenda kustimulate. Kwa hiyo utajua namna gani unacheza na zile sehemu. Kama unaweka domo lako unafyonza kabisa, unaweza kusababisha vitu vingine. Huo mdomo wako umekomaa pia, mdomoni hatujui kuna nini. Kwa hiyo unaweza kufanya hivyo, unaleta changamoto kwa dogo, anaweza kapata changamoto wakati wa kupata mlo wake. So itifaki izingatiwe. Na pia ni kawaida mwanamke anapoguswa sehemu hizi, homoni ya oxytocin inazalishwa. Homoni hii inaweza kapelekea maziwa au majimaji kutoka. Kwa hiyo ukikutana na majimaji kipindi unanyonya, wewe mtu mwenye ndevu kama mimi, usishtuke sana, it's very okay, lakini itifaki izingatiwe, make it very slightly, isiwe kwa nguvu au kwa kukomoana, ila ikibidi msinyonyane kwa kipindi hiko, mpe dogo nafasi, hususani kwenye zile wiki za mwanzoni, namaanisha miezi 6 ya kwanza. Achana nazo, tafuta sehemu nyingine, piga hata gitaa, nafanya vitu mbalimbali. Swali langu ni je, unadhani ni sawa mwanamke kunyonya maziwa ambayo mtoto ananyonya, yani kushare titi na mtoto kwa kipindi hiko?